Yaani namshukuru Mungu kwa maana amenifanyia mambo mengi sana. Madhabahu hii imenifanyia mengi mengi sana.
Nimekufanyia mengi.
Mungu akubariki mtumishi.
Utukufu kwa Yesu mwanangu.
Ni kwa Yesu. Mimi nilikuwa kuna shamba langu nilinunua nikadhulumiwa.
Ulinunua ukadhulumiwa.
Ndio.
Ehe.
Baada ya kuja hapa sasa hivi nasumbuliwa, tunaambiwa njoo kwa maana lile shamba bado liko.
Baada ya kuja hapa, shamba lako limedhulumiwa.
Ndio.
Kafika hapa.
Ndio.
Baada ya maombi
Ndio shamba nikarudishiwa.
limerudishwa kwako.
Ndio.
Wanakusumbua kwamba njoo chukua shamba lako.
Ndio.
Nataka kila kitu cha kwako ulichonyang'anywa kirudishwe Bwana. Angalia mtu amekaa hapa, kila kitu ulichonyang'anywa kirudishwe kwenye mikono yako.
Amen.
Haki yako irudishwe kwenye mikono yako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ehe.
Na siku nyingine nilivyokuja hapa kwetu kweli tunadharauliwa. Ukasema nyumba ambayo mnayo pigeni teke.
Nimesema mnadharau kwenu, mnadharauliwa kwa mama yako mzazi.
Kwa mamangu mzazi. Ndio.
Nikasema nyumba
Ambayo mnayo pigeni teke.
piga teke.
Ndio, nikaenda na mimi nikasema mama napiga hii nyumba teke.
Na kutamkia kile dharau ambayo unadharauliwa leo utaipiga teke Bwana.
Amen.
Sema dharau nilio nayo leo naipiga teke.
Leo naipiga
Hii sema hiki nyumba cha dharau kila siku, sema naipiga teke.
hii kinyume.
Kwa kakamata kwa imani mwanangu.
Naipiga.
Ndio sasa hivi babangu amejenga nyumba imefika lenta.
Babaka amejenga ile nyumba ya dharau imeshaanguka.
Ndio. Ndio.
Yaani nataka kwa ushuhuda ujiunganishe kwenu kama kuna dharaulika, heshima ikatokee. Hebu sema kwetu heshima ingie. Kwa hiyo ulifika kwenu ukapiga nyumba teke.
Ndio.
Teke kabisa la mguu.
Kabisa.
Kama nilivyosema, ulipopiga
Ndio. Sasa hivi baba amefikisha nyumba lenta.
nyumba imepanda.
Ndio.
Kwa ushuhuda huu natamka hiyo nyumba isisimame.
Amen.
Ay. Aliyekuja na imani mahali hapa kupitia ushuhuda huu, kuna vitu vinapigwa teke leo, kuna jambo la baraka linatokea.
Na kila siku mama ananungunika juu ya baba. Namwambia mama acha kunungunika juu ya baba. Akaniambia na unampendaga babako na ndugu zako. Kwa maana saa zingine anaweza akawasema ndugu zangu. Namwambia mama acha kuwasema ndugu zangu.
Acha. Acha.
Ananiambia na yeye unahangaikaga sana na ndugu zako, unawapenda sana. Hata dada yangu namwambia saa zingine namwambia mama, mama na yeye ananipendaga. Sasa ndugu zangu anasema mama yako anakupenda sana. Sasa mama akiongea juu ya ndugu zangu namwambia mama acha kuongea.
Acha.
Ndio, na nikienda kwa dada zangu nawaambia jamani acheni kumsema mama, mwacheni.
Kwa unaingilia katikati wewe.
Ndio.
Unabeba familia.
Ndio.
Akisema hivi acha. Akisema hivi acha.
Ndio. Na ninamshukuru Mungu. Juzi nilinunua kiwanja.
Umenunua kiwanja.
Ndio. Kuna baba ambaye ni shemeji yangu, kwa maana mimi sinaga mume. Alikuwa ni adui yangu sana mpaka niliwekewa kikao ikasemekana nawafuata manyangulo.
Wewe unatukaniwa watoto wako. Pole.
Siku hiyo namshangaa Mungu, ndio yeye alienda kuniwekea saini huko nilikonunulia shamba Babati.
Yaani Mungu amemgeuza aliyekuwa anakuchafua, sasa hivi amekuwa anakutia moyo tena.
Ndio. Ndio. Ndio nikamwambia baba, baba kumbuka uliwekewa kikao, kwa maana baba yuko kule Babati. Nikamwambia baba kumbuka yule baba aliniitia kwa mimi natembea na vijana wadogo, kwa maana baba aliitwa nikaekewa kikao. Nikaambiwa Jeni, hauna kukusikilizia kikao. Nikamwambia nina Yesu peke yake.
Nina Yesu peke yake.
Ndio. Kweli ninamshukuru Mungu. Mtumishi, Mungu akubariki, mimi sina cha kukupa.
Utukufu kwa Yesu. Mpe Yesu makofi yake. Mpe Yesu makofi yake. Mungu akutenge na maadui tangu sasa.
Na nyingine ninayo hii hela nimeleta ili ombea, kwa maana huyu ambaye ananidai hizi hela kila siku ananiambia hautaka ufanikiwe. Na kila
Yaani mtu anayekudai hela, ulikuwa unadaiwa shilingi ngapi?
hii ni milioni, alikuwa ananidai milioni 1, akaniambia nakudai milioni 1,100,000.
Kwa hiyo anakuwekea tu dabo dabo.
Ndio. Nikasema ngoja nipeleke kwa mtumishi aiombee, kwa maana ananiambia hautaka ufanikiwe, unapanga tu makanisa.
Jamani, watu wana maumivu, lakini yuko Yesu aponyaye maumivu. Yuko Yesu afutaye machozi ya wajane pia.
Amina.
Kupitia hii pesa ulioleta madhabahuni, naziombea maneno aliyotamka yamrudie yeye. Wewe hutakuwa hivyo kama alivyosema. Unamwamini Mungu atafanya? Unamwamini Mungu atafanya?
Mama, nataka kumaliza na wewe tu kwa ajili ya kuokoa muda. Si mama amemaliza?
Tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa sababu udongo ulibadilisha kila kitu.
Baada ya kuleta udongo kwenye ile ardhi, nilipoiombea ukarudisha, imebadilisha kila kitu.
Ndio. Ndio. Ndio, ilibadilisha kila kitu.
Kwa sasa hivi kuna mabadiliko makubwa.
Ndio. Kuna amani. Ndio.
Na wale nyoka hawajapatikana tena.
Ndio.
Mama, nyoka walikuwa wanapatikana kabatini.
Ilikuwa naosha vyombo. Sasa mimi napendaga mtu akija ninue jagi nimwekee maji kwenye kikombe. Kuangalia hivi naona nyoka cobra yule ambaye kabati.
Kwenye kabati.
La vyombo.
Na hujui ameingiaje na ina vioyo. Kwa hiyo unafungua kabati unakuta nyoka kwenye jagi au anatembea tu.
Nakuta kabisa. Yaani niliosha jagi nikasema ngoja niweke jagi langu kabatini, mgeni akija nimpe nayo maji. Kuangalia hivi ni nyoka. Nikamwambia Mungu nakushukuru.
Kila ishara ya kichawi itakayotumwa kwako haina cha kukufanya katika maisha yako.
Amen.
Wakituma nyoka warudi walikotoka wakafe.
Amina.
Sema fire.
Fire.
Nani amefanya haya kwa ajili yako?
Ni Yesu.
Nyanyua mikono tumpe Yesu utukufu wake. Nipe hiyo pesa. Mungu aliye hai utabaki kuwa Mungu. Asante kwa sababu ya mwanao. Amefika mahali hapa akiwa na maumivu na machungu, akiwa na mzigo wa kubeba kwao, akiwa na mzigo wa kutamani uonekane kwenye familia za kwao, akiwa na mzigo umpiganie. Amesemwa, ametukaniwa watoto wadogo, lakini Mungu amekimbilia madhabahu, na hata huyo aliyekuwa anampiga ametamka vitu vibaya akisema utazunguka makanisa na utafika mwisho na hakuna mabadiliko kwako. Ameleta na pesa hii anayodaiwa, akitamkiwa maneno machafu. Enyi pesa, maneno yaliyotamkwa kwa mama huyu narudisha kwake aliyetamka, ya kwamba hayo maneno hayakuwa maneno, ni mauti na ni sumu. Nami nimeshika kutamkia maneno ya kwamba kwa jina la Yesu namtenga huyu mama na roho ya madeni, na uzima ukaendelee, akaongezeke na kustawi. Tangu sasa ninakutamkia utukufu unarudi kwake Yesu, na Yesu aliyekupigania mpaka leo atakuchanua, atakustawisha, utakuwa mtu wa tofauti, na kila aliyepigana na wewe atadondoka usiku na mchana. Amen. Ishara ya kwamba kuanzia leo madeni kwako iwe mwisho. Mungu akakutetee, Mungu akainua watu kwa ajili yako. Mungu aliyeahidi atakuwa mume wa wajane na yatima ndiye atakayeenda kufanya kitu kikubwa na kuona ukiwa kwenye rengi na level ya tofauti. Yesu amesikia kilio chako na machozi yako. Subiri furaha na upenyo. Amen. Mungu awabariki tena. Mungu awatunze. Mungu awatunze. Amen.